Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sisi wote tuna jinsi tumeandaa mchezo. Kuna naweza sema kama plan zenye ziko tumeandaa plan A, plan B, plan C. Lakini na kitu kikubwa tunaenda kucheza na Simba. Tunaenda kucheza na Simba yenye ni kweli ina individualities sana sana kwenye mstari wa mbele, lakini kitu kikubwa na chenye kimetupa matokeo kwenye mechi za nyuma, sisi ni kucheza kama timu, kuzuia kama timu na kushambulia kama timu. Hicho ndio kitu chenye kimetupatia matokeo na kitu chenye tunaamini kama sisi mchezaji wowote mwenye anaweza kaingia kwenye ile mfumo wetu anaweza kacheza vizuri juu kama naelewa, kama yeye iko part of ya watu collective, kama iko part of ya collective. Sasa kwa hiyo anapaswa kufanya majukumu yake. Nikizani ni kweli timu mechi kubwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa, lakini pia vikombe wala matrophies zinabebwa na timu zenye zina squad nzuri. Asante sana.
Asante mwalimu, kabla sijakupa nafasi yako ya kuzungumza na mashabiki wa Young Africans Sports Club pamoja na mashabiki wa ligi kuu ya NBC, coach Roberto Oliveira hapa ametuthibitishia kwamba licha ya kiu yake ya kupata matokeo atatupatia burudani pia sisi wanazi wa ligi kuu ya NBC. Lakini kama Simba tu wana nia hiyo, Young Africans Sports Club hamtokuwa na nia hiyo ya kutuburudisha, hatuwezi kuiona burudani. Tunasubiri kusikia kutoka kwako coach.
Asante sana. Nikidhani kuna watu wanasema kama hii ni dabi kubwa kwenye East Africa, lakini mimi nataka hiyo kauli tuibadilishe. Imekuwa dabi kubwa kwenye East Africa kwa miaka 5 ya nyuma. Nikidhani hii ni dabi kubwa Afrika. Nikidhani zamani miaka kama 7 ya nyuma ulikuwa unaona mechi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, kuna watu kama 70,000 uwanjani, lakini leo hauwezi ukawaona hao watu. Ni kusema kama hii dabi ni dabi kubwa Afrika. Mimi naweza nikaihesabia katika dabi tatu wala nne Afrika nzima. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa kitu cha pili, dabi kubwa na hiyo inapaswa kuitendea haki. Nikidhani kucheza mbele ya washabiki 50,000, kila kocha na dream ya kucheza mpira wa hivyo. Nikidhani wakati tunajifunza ukocha, kila mtu ana malengo, ana dream za hivyo, wachezaji pia. Sasa kwa hiyo ukifika katika mechi kama hiyo, nikidhani kutendea haki mashabiki ni kucheza. Sisi wote tuna jinsi tumeandaa mchezo. Kuna naweza sema kama plan zenye ziko tumeandaa plan A, plan B, plan C. Lakini na kitu kikubwa tunaenda kucheza na Simba. Tunaenda kucheza na Simba yenye ni kweli ina individualities sana sana kwenye mstari wa mbele, lakini kitu kikubwa na chenye kimetupa matokeo kwenye mechi za nyuma, sisi ni kucheza kama timu, kuzuia kama timu na kushambulia kama timu. Hicho ndio kitu chenye kimetupatia matokeo na kitu chenye tunaamini kama sisi mchezaji wowote mwenye anaweza kaingia kwenye ile mfumo wetu anaweza kacheza vizuri juu kama naelewa, kama yeye iko part of ya watu collective, kama iko part of ya collective. Sasa kwa hiyo anapaswa kufanya majukumu yake. Nikidhani ni kweli timu mechi kubwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa, lakini pia vikombe wala matrophies zinabebwa na timu zenye zina squad nzuri. Asante sana.
Asante mwalimu, kabla sijakupa nafasi yako ya kuzungumza na mashabiki wa Young Africans Sports Club pamoja na mashabiki wa ligi kuu ya NBC, coach Roberto Oliveira hapa ametuthibitishia kwamba Licha ya kiu yake ya kupata matokeo, atatupatia burudani pia sisi wanazi wa ligi kuu ya NBC. Lakini kama Simba tu wana nia hiyo, Young Africans Sports Club hamtokuwa na nia hiyo ya kutuburudisha, hatuwezi kuiona burudani. Tunasubiri kusikia kutoka kwako kocha.
Asante sana. Nikidhani kuna watu wanasema kama hii ni dabi kubwa kwenye East Africa, lakini mimi nataka hiyo kauli tuibadilishe. Imekuwa dabi kubwa kwenye East Africa kwa miaka 5 ya nyuma nikidhani. Hii ni dabi kubwa Afrika. Nikidhani zamani miaka kama 7 ya nyuma ulikuwa unaona mechi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, kuna watu kama 70,000 uwanjani, lakini leo hauwezi ukawaona hao watu. Ni kusema kama hii dabi ni dabi kubwa Afrika. Mimi naweza nikaihesabia katika dabi tatu wala nne Afrika nzima. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa kitu cha pili, dabi kubwa na hiyo inapaswa kuitendea haki. Nikidhani kucheza mbele ya washabiki 50,000, kila kocha na dream ya kucheza mpira wa hivyo. Nikidhani wakati tunajifunza ukocha, kila mtu ana malengo, ana dream za hivyo, wachezaji pia. Sasa kwa hiyo ukifika katika mechi kama hiyo, nikidhani kutendea haki mashabiki ni kucheza. Benchi lao la ufundi liko lenye lipo sasa hivi lipo kwa wakati naweza sema kama miezi kadhaa, wameshacheza mechi zinapita 10. Sasa ni kwa sisi ni vizuri juu unaangalia ile performance ya kwao kwenye muda kadhaa. Nikidhani wameonyesha uwezo wao kwenye mechi za Champions League, kwenye mechi za ligi, na ni timu nzuri, ni timu yenye iko na wachezaji wazoefu, benchi la ufundi wazoefu. Sasa kwa hiyo nikidhani mechi ya kesho kitu kikubwa itakuwa ni mechi very tactical, na naamini kama sisi wote kila mtu amesoma mwenzake kwa uwezo wake, na lakini pia mimi nadhani kama sisi tunaingia kwenye mchezo wa kesho bila pressure. Nikidhani mwenye ana vitu vingi vya kupoteza ni mpinzani. Sisi hatuna pressure, tutaingia kwenye mchezo na energy kubwa. Kwa hiyo tunaamini kama tutakuwa vizuri.
Asante mwalimu, na sasa ni wakati wa swali la mwisho, swali la tano na la mwisho kwake.
Kesho ni kucheza mechi kubwa kama hii mbele ya kwenda kucheza mechi nyingine kubwa kama ile ya robo finali ya Afrika ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri juu unaenda unajua kitu gani chenye unaweza ukafanya na kitu gani chenye hauwezi kufanya. Ni mechi yenye inakupatia certitude, yani inakupatia unajua hapa naweza nikafanya hivi wala hapa naweza nisipofanya hivi. Sasa kwa sisi ni njia nzuri ya kuelekea kwenye mechi ya robo finali ya dhidi ya Rivers.
Asante mwalimu, nakaribisha swali la nne. Karibu.